Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Hongera kwa kazi ya Mungu.
Nashukuru.
Shikamoo.
Marahaba.
Mimi baba nataka kufahamu vitu vichache kutoka hapa SEBCO.
Ndio, ndio.
Kwanza historia ya SEBCO.
Historia ya chuo hiki SEBCO, kwanza hili jina SEBCO ni jina la Kiingereza, maana yake South Eastern Bible College. Kwa Kiswahili ni chuo cha Biblia cha kanda ya Kusini Mashariki. Kanisa letu la TAG limegawanyika katika kanda saba na kila kanda ina chuo mama kimoja ambacho hicho chuo mama chini yake kuna vyuo vingine vingi vya kupanda makanisa. Kanda yetu hii ya Kusini Mashariki ina majimbo 10 na kila jimbo lina chuo cha kupanda makanisa. Sasa chuo hiki kilianzishwa kama chuo cha kupanda makanisa wakati huo na aliyekuwa askofu wa jimbo miaka hiyo, likiitwa Jimbo la Mashariki, likijumuisha mikoa ya Lindi na Mtwara na Pwani na Dar es Salaam. Askofu wake anaitwa Dr. Magnus Muhiche ambaye sasa ni makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Wakati huo alikuwa askofu wa jimbo kwa alikuwa na maono ya kuanzisha chuo hiki kwa ajili ya kuandaa wachungaji ambao watamudu kuchunga kwenye mazingira haya ya kusini. Kwa mwaka 2008 kilianza kwenye maeneo haya, lakini mwaka 2006 kilianzia kule Masasi, kikakaa kwa muda mfupi, lakini alipopata eneo hapa kikahamia hapa, majengo yakajengwa machache, kikaendelea mwaka 2008 hiyo hiyo, kwa neema ya Mungu Askofu Mwiche akachaguliwa kuwa makamu askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God. Kwa hivyo basi alipoona ameingia kwenye majukumu ya kitaifa akakikabidhi chuo kwa TAG. Kwa hiyo mwaka 2009 ukaanza kufanyika mchakato wa kukibadilisha kutoka kuwa chuo cha kupanda makanisa na kwenda kuwa chuo mama. Kwa hivyo basi kwa mara ya kwanza sasa 2010 kikawa rasmi chuo mama. Hapo nyuma kiliitwa chuo cha Biblia cha Mtama, lakini kwa sera za kanisa la nchi la kugawa kanda, kwa ilibidi kibadilishwe jina kuja kwenye jina la kanda husika ya Kusini Mashariki. Kwa 2010 kikaanza kuwa kama chuo mama na mahafali ya kwanza ikawa 2012. Kwa kifupi hiyo ndio historia ya chuo hiki cha kanda Kusini Mashariki, yani South Eastern Bible College, kwa kifupi SEBCO.
Hongera sana kwa chuo hichi kizuri na hongera kwa utumishi wako kwenye chuo hichi.
Asante sana.
Ni wazi chuo hichi kimekuwa chachu ya uamsho wa kanisa kwa shuhuda mbalimbali ambazo tumezipokea, kimechangia uamsho sio mdogo wa nguvu hasa kwa kanda hii. Unaweza ukatupatia historia kidogo ya namna ya chuo hichi kinavyofanya kazi pamoja na jamii ya watu wanaokizunguka chuo hiki?
Kama ambavyo nimesema, chuo hiki kinabeba wanafunzi kutoka majimbo 10, ingawa hata wa majimbo mengine wanakuja hapa, wanakuja watu kutoka Dodoma wanasoma. Tumekuwa na wanafunzi wachache kutoka Dodoma, tumekuwa na wanafunzi wachache kutoka Morogoro, lakini wanafunzi wengi kutoka Tanga, kutoka Pwani na Dar es Salaam na majimbo mengine haya mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Kwa hivyo kwa sababu ya wingi wa hiyo mikoa, kila wanakotokea wanafunzi wetu, msisitizo mkubwa sisi ni wanafunzi kuwa bora katika utumishi wao, kufanya kama ambavyo Mungu anawataka wafanye. Huo ndio msisitizo wetu mkubwa sana. Pamoja na kwamba watu wanaweza wakazungumza mengi ambayo sio mazuri sana kwa sababu ya mazingira pengine, lakini tumemwona Mungu kipekee sana. Na isitoshe, ndugu mtangazaji, ni kwamba chuo hiki kina neema. Maono ya askofu mkuu ni kukipandisha hiki chuo sana, na yanatimia kwa sababu kwanza mpango mkakati wa awamu ya pili Umetengenezewa hapa. Huu mpango mkakati unaoendelea nao wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Viongozi wa majimbo yote, maaskofu, wakurugenzi, kamati ya utendaji wote wanne na baadhi ya wataalamu ambao waliteuliwa kutoka kwenye vitengo mbalimbali walikuwepo hapa kwa siku 14 usiku na mchana. Wanaamka saa 10 ya alfajiri, wanalala saa 5 6 usiku, wanamsikiliza Roho Mtakatifu, wanaandika mpaka ikatokea huu mpango mkakati wa awamu ya pili huu wa miaka 13. Ni kazi walioifanya hawa wazee, na Roho wa Mungu aliongea nao kwa waziwazi kabisa. Huu mpango ni mpango wa Mungu kabisa, wala sio mawazo ya mwanadamu. Na kwa maana hiyo basi, katika kuutekeleza, kila anayeutekeleza kwa kumaanisha, matokeo yapo. Na sisi tumeamua hivyo, tumewaambia wanafunzi wetu tunataka kumaanisha, kwa sababu mpango ulianzia hapa na uamsho uanzie hapa, uanze na wanafunzi wanaomaliza hapa, wajipambanue kwamba wao ni wana uamsho. Na mambo yamekuwa yakibadilika sana, makanisa mengi yamekuwa yakifunguliwa, na yale yaliyokuwa yamefunguliwa watu wanaokoka kwa wingi sana. Hata mji tu wa Mtama anga lake linaendelea kufunguka, watu wanaokoka sana. Na imekuwa ajabu hata makanisa mengine ya Kipentekosti sasa wameanza kuja, walikuwa wanapaogopa sasa, lakini kwa sababu ya kazi kubwa inayofanywa na chuo hiki, watu wameanza kuja, wameanza kuona nuru inaonekana kwenye mji huu.
Ya, Mungu akubariki kwa kazi nzuri hiyo ya kitume.
Amen.
Ni mahafali ya 13 tunayaendea katika chuo hichi, mahafali yenye mafanikio kabisa.
Kabisa.
Kama ulivyotupitisha hapo, chuo kinafanya kazi kubwa na anga la Mtama linafunguka. Mimi naweza kusema hata anga la Tanzania linafunguka.
Bila shaka tunaiombea Tanzania yote.
Na chuo hichi kinahudumia pamoja na makanisa ya Kipentekosti.
Ndio.
Una lipi la kuwaambia makanisa yote yaliyopo katika umoja wa Kipentekosti kwa maana ya CPTC na sisi TAG tukiwa kama wenyekiti kuhusiana na chuo hichi kwa zoni hii yote ya Pwani na taifa kwa ujumla?
Tunawakaribisha kwa sababu unapozungumza CPCT unamaanisha Umoja wa Makanisa ya Kipentekosti nchini Tanzania, na kile kilichoanza TAG cha uamsho ndicho kinachoendelea katika makanisa yote ya Kipentekosti. Kwa nini? Kwa sababu mwenyekiti ni askofu wetu mkuu wa TAG ambaye anatembea na moto wa uamsho. Kwa hata huo moto ameupeleka mpaka huko kwenye makanisa mengine ya Kipentekosti. Kwa hivyo, lakini uamsho tunataka sana watu wafundishwe hasa neno la Mungu. Katika kipindi hiki tunataka wachungaji wajikite katika kufundisha kweli ya Mungu, maana neno la Mungu linasema ya kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Kwa sasa mchungaji yeyote ambaye anachunga kanisa alafu hajakwenda chuo cha Biblia atahubiri mawazo yake, atahubiri mapokeo, atahubiri mitazamo yake, na wakati mwingine atahubiri vitu vya ajabu ajabu, atasema ni mafunuo, lakini ambayo ukiyapima kwenye neno la Mungu hayakubaliani. Kwa hiyo tunawahimiza ama tunawaalika makanisa yote ya Kipentekosti kuja kusoma kwenye chuo chetu cha kanda ya Kusini Mashariki. Tuna walimu wazuri ambao wanampenda Mungu, wamejaa Roho Mtakatifu, lakini pia wanajituma, wanajitoa, wanafundisha mpaka usiku. Nimekuwa shahidi mimi kwa sababu nalala hapa hapa, tuna nyumba za walimu hapa na mimi niko hapa, nawaona mpaka usiku walimu wanafanya kazi kubwa sana. Na hata ukimtafuta mwanafunzi mmoja baada ya mwingine kwa wanaohitimu sasa atakwambia nini kinaendelea chuoni. Kwa hivyo ninachoweza kusema kwa makanisa mengine ya Kipentekoste ni kuwaalika waje wasome ili waitendee haki Biblia, wahubiri neno la kweli, ili ile kweli itakayohubiriwa kwa washirika wao iwaweke huru, ili watoke katika utumwa huu wa kutumia vitu ambavyo kwenye Biblia havipo. Tunaona wimbi kubwa ambalo hapo nyuma limetokea na tunapambana nalo sasa, na dalili zipo kwamba watu wanaanza kujua kweli kwamba si mafuta wala sio Biblia, kukanyaga mafuta mara kula keki wala sio Biblia, ni mitazamo ya watu na biashara zao.
Na hivyo vyote vinatokana na mtu kuwa anajua neno la Mungu kweli kweli, ameelewa ukweli, basi anakuwa huru hata mchungaji, na mchungaji akiwa huru na washirika wake wanakuwa huru kweli kweli, kwa sababu watafundisha kweli ya Mungu.
Kwa kumalizia, unatuambia nini washirika wa TAG pamoja na wahitimu wanaokwenda kumaliza chuoni hapa wakaingia kwenye huduma hasa katika kipindi hiki cha uamsho?
Ndio anawaambia wasonge mbele, wasikate tamaa ama wasikatishwe tamaa na maneno ya watu. Wako watu ambao wanaongea vitu ambavyo kanisa letu liliviona kabla. Unajua, unapotangaza uamsho, askofu mkuu aliona kuna mapungufu. Sasa unaposema kwamba TAG imekufa, huelewi unachosema. Wakati tunatangaza uamsho, tunahubiri uamsho, na kama kuna matengenezo tunajua. Ndio maana mtu akitambua kwamba anaumwa, alafu unamwambia wewe una ugonjwa na unauficha ugonjwa utakufa, wakati mtu mwenyewe amekwambia mimi naumwa. Sisi tulishasema kwamba Bwana, kuna mahali tumepungua na sasa tunamrudia Mungu wetu, na ndio maana tuna kauli mbiu yetu tunasema kwamba tunamtaka Bwana na nguvu zake. Na Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, na Mungu akitafutwa anaonekana. Sasa anayesema mmekufa huyo, hayo ni mawazo yake. TAG haijafa,
Ina uhai na nguvu zake,
hata bado ina uhai, na tunamwona Mungu. Watu wanashuhuda, watu wanaombewa, wanaponywa. Hauwezi kutokea uamsho kama vile kuota, umeota umejenga gorofa wakati hakuna hata gorofa, hata tofali moja huna. Hapana.
na kwa takwimu ulizozisema za
Uamsho ni mchakato. Haya matukio yanayotendeka ya kufundisha kweli ya Mungu, ya kuweka makongamano ya kutosha. Askofu mkuu amekuwa akizunguka mkoa kwa mkoa akifundisha uamsho, lazima utatokea. Kwa ni watie moyo wachungaji. Hizo ni kelele, yani ni kama mwindaji uko na mbwa unawinda njiani, mbwa anapigiwa miluzi mingi, atapotezwa tu. Lakini tuwe focused, tuelekee kule ambako tumelenga. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa umoja na kwa pamoja makuu yatatendeka, na tumeanza kuyaona.
kabisa kabisa kabisa, kwa takwimu za chuo hichi tulichosema, uamsho ni wazi upo, wingu halikufunguka maeneo haya ya Mtama, na ndio maana baadhi ya makanisa
Amina. Kabisa kabisa kabisa. Yanajengwa huku, walikuwa wanaogopa, lakini sasa kwa sababu ya uamsho huu ambao umetangazwa na kanisa letu la TAG,
Tukiwa Dodoma, Baba Askofu alizungumzia swala la nywele za Samsoni kutaka kuanza kuota tena,
sio zinataka, zimeanza kuota.
zimeanza kuota tena, akasisitiza kwa ushindi na uamsho ukionekana, na wachungaji walipokea kwa nguvu zote.
Kabisa.
Neno la kumalizia mchungaji, unatuambia nini?
Nasema hivi, tumunge mkono askofu wetu mkuu. Ni mtu wa maono makubwa, ni mtu ambaye mimi namtazama katika namna ambayo sisi vijana lazima tujifunze kwake. Mimi sio kijana sana, lakini sio mzee, ila nimekuwa kanisani kwa muda wa kutosha sasa, zaidi ya miaka 30. Nimeokoka nikiwa kijana wa miaka 19. Kwa hivyo yale anayoyakiri askofu yale, lazima sisi tuungane na washirika wote wa TAG, sio wachungaji tu, wote kurudisha ule moto, na inawezekana. Tumeanza kuona ule moto, lazima tumunge mkono, tusimame naye kama ambavyo Musa alisimama pamoja na wale 70. Mambo yalitokea, Israeli iliokoka mikononi mwa Mungu kupitia mtumishi wake Musa. Tunaye Musa wetu TAG mtoka mbali.
Kabisa kabisa.
Amina.
Mungu akubariki baba.
Barikiwe sana.
Amina sana.
Asante.
Tumefurahi kukusikia.
Barikiwe sana.